Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alifanya ziara kwenye mkoa wetu wa Geita tarehe 15. Tulimpokea na akafanya ziara ya mkoa, lakini alipokuwa pale mkoani jioni alifanya mazungumzo na viongozi, na baada ya mazungumzo aliamua kutoa zawadi. Sisi watu wa Bukombe tulibahatika kupata zawadi zinazowagusa viongozi wanaotuongoza kiimani, kwa maana ya viongozi wetu wa dhehebu la Kiislamu lakini na dhehebu la Kikristo kwa ajili ya uwakilishi wa madhehebu mengine. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kuja, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya mambo haya kwa nia njema ya kutusogeza sisi viongozi wa madhehebu ya dini, mfahamu kwamba yeye pamoja na kwamba kufika huku, lakini sisi wawakilishi wake tupo. Ametambua mchango wenu na ametoa zawadi hizi akiwa na maelekezo kwamba nyinyi viongozi wa madhehebu ya dini kwa kazi ambazo mnazifanya za kujitolea, hamna mshahara, lakini mnajitoa, mmejitolea, mnahubiri amani, mnatusafisha mioyo waumini, lakini mnaliombea taifa kila wakati kwenye ibada zenu, na kila tunapokuwa na matukio makubwa ya magonjwa makubwa, mambo yote ambayo kwa kweli yanaleta taharuki kwenye nchi yetu, nyinyi mmekuwa mstari wa mbele mkiendelea kuwatuliza waumini, lakini vile vile kulituliza taifa, kumuombea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote. Na ndio sababu vile vile hata yeye ameguswa akasema pamoja na shughuli zake zingine nyingi hana kitu kikubwa sana isipokuwa basi kuenzi kazi zenu kubwa ambazo mnazifanya. Ametoa mchango mdogo wa kusaidia kuendesha shughuli zenu. Tunajua mna majukumu mengi, sababu nyinyi shughuli zenu nyingi zinaendeshwa na michango, sadaka za waumini wenu. Naye kwa nafasi yake kama kiongozi wa taifa ameona aweze kuchangia kitu kidogo ili muweze kwa kweli kuendeleza shughuli zenu hizi ambazo mnazifanya za kuendelea kuwatumikia waumini wenu, lakini vile vile kuendelea kulitumikia taifa letu. Kwa hiyo michango hii aliyoitoa itafika kwenu moja kwa moja kwa sababu imepitia kwangu kama kiongozi ambaye ninamwakilisha kwenye hili eneo, na nitaomba mtapokea michango hii kama ambavyo nilivyopokea maelekezo. Na tunatambua kwamba kwa maeneo yetu ya miji yetu miwili ambayo ina waumini wengi hapa Ushirombo, lakini vile vile kule Runzewe, nyinyi kama viongozi sasa mtatusaidia kuhakikisha kwamba mnagawa kutokana na maeneo yenu ambayo kwa kweli wapo waumini ambao wanaendesha shughuli zenu kama ambavyo mlivyokuwa mmetupa taarifa. Sasa parokia za Ushirombo na Kabuhima, Mheshimiwa Rais ametoa blanketi 13. Kwa taarifa tulizo nazo tumeambiwa kwamba wako masista 13 kwa ujumla wake huku na kule. Kwa hiyo Baba Paroko mtashirikiana na masista hizi blanketi 13, basi kila sista mmoja atapata blanketi yake. Lakini kuna kanga pia 13 zitakwenda vile vile kwa masista. Lakini kuna chupa moja ya chai ya Baba Paroko. Lakini vile vile kuna mchele kilo 20 mtagawa kilo 10 10 kwenye nyumba hizi za masista. Lakini kuna sukari kilo katoni moja ambayo ina kilo 10 10, hizo katoni moja ina kilo karibu 20.
Vijana wako wawasaidie baba paroko.
Kwa hiyo mtagawa vile vile kilo 10 10. Mchele kilo 20 mtagawa kilo 10 10. Lakini iko miamvuli 10 mtagawa miamvuli 5 huku na miamvuli 5 kule Kabuhima. Lakini kuna kwa kiongozi wetu wa dini ya Kiislamu kwenye tumepeleka kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunapeleka kwenye madrasa zawadi hizi. Kuna mikeka mitatu. Mtajua Sheikh mwenyewe utakavyokuwa mmegawa kutokana na taratibu ambayo utakaokuwa mmeweka na viongozi wenzako. Lakini tuna tasbihi, ziko tasbihi 75. Sheikh, mtaona namna gani basi zinafikia madrasa hizo. Lakini ziko juzuu 50, juzuu ama hizi tunazigawa kwenye utaratibu.
Mungu awabariki sana.
Na ziko kofia za kibaragashia kofia 30. Kwa hiyo mtaona ni namna gani basi mnazigawa kwenye Haya maeneo. Kwa hiyo nilikuwa na
Za dhati kabisa kutoka moyoni mwangu, lakini kwa niaba pia ya Kanisa Katoliki Kabuhima pamoja na Ushirombo tunasema asante sana kwa kwanza kwa kutukumbuka na kutushukuru katika utumishi tunaofanya wa kuliombea taifa na kumwombea rais pamoja na waandamizi wake, lakini pia kutoa huduma kwa waumini wetu wote kabisa bila kubagua, na hasa wale ambao wako pembezoni wasiojiweza pia.
Ninakushukuru sana mkuu wetu wa wilaya kwa tukio hili ulilolifanya. Vile vile bila kusahau kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukumbuka na kuona kwamba sisi ni watu muhimu katika nchi hii, bali sisi tunachotakiwa sasa ni kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie afya njema pamoja na viongozi waandamizi wake. Na sisi kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tunashukuru sana kwa zawadi hii, kwa sababu inawezekana ikawa kidogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man la yashkuru qalila la yashkuru kathira, asiyeshukuru kidogo hata akipewa kikubwa hawezi kushukuru.